Hebu nitambulishe vizuri mchungaji.
Huyu anaitwa Vedam Milongo, ni mchungaji ambaye yuko anafanya kazi kwa Wamasai ya Arusha, lakini ni tulifanya naye huduma kama nimekuambia, tulifanya naye huduma eneo ya maeneo ya Sandawe,
Kwa kituo chako kiko Arusha sasa hivi. Kwa sehemu gani?
Chekereni.
Chekereni. Sasa kwa faida ya watoto wa Mungu ulimwenguni, peleka habari hizi.
Sawa.
Peleka hizi habari. Huyu sio mti. Peleka hizo habari duniani kwa ajili ya wengine.
Amina.
Mwaka jana siku unatoa sadaka nyumba ilikuwa mwaka gani?
ilikuwa mwaka jana.
Nilimkataza. Baba, nikauze nyumba nitoe sadaka nyumba. Sasa huyu sio mti. Na mapito mengi anayoyapitia ni kwa sababu sio mti. Nataka uondoke na jina zuri hapa.
Sawa.
Akanipigia simu, baba, kwa sababu umetangaza huduma ipate vifaa vya huduma. Tulikuwa tunataka kununua mtambo wa ku translate lugha.
Sawa.
Ilimgusa sana. Baba, natoa sadaka nyumba yangu. Nikasema ubarikiwe sana, asante. Usiku Mungu akanambia hapana. Usipokee hiyo nyumba. Sio yake.
Sawa.
Sio yake. Maana yake nini? Mungu akanambia ni mali ya watoto, sio ya kwake. Nikaonyeshwa katika ulimwengu wa roho kinachomiliki ile nyumba. Nilimwambia, lakini alikataa. Na rekodi tunazo. Kama unavyoona wote tunaongea na kamera tunaweka.
Sikukataa, lakini mtumishi.
Tumerekodi kwenye simu. Ukasema baba, mimi ndio mama, watoto wote nishawapa nyumba zao na viwanja vyao. Mimi nina haki za msingi kama mama. Nikamwambia watakupeleka mahakamani, watakushtaki. Hiyo sadaka na unanipa mimi, sipokei. Nikakataa, lakini akalazimisha. Nikamwambia sasa nende baba, twende Dodoma ukaibariki nyumba. Nikamkemea, tuko na Alpha. Si ndio? Tuko online kwenye simu na Nabii Alpha. Nikamwambia sasa mchukue Ntuli yule ambaye nimesema aliondoka. Nenda tangulieni kwenda Dodoma. Nakwambia wewe mchungaji, kwa ajili ya watoto wa Mungu duniani, kwamba utawaambia au kwamba hutawaambia, lakini miti itajua nimekwambia.
Amina.
Na utaondoka na hili jina hapa. Huyu ndio mwenye kunishuhudia mimi, huwa napindisha au nanyoosha. Atasema kama nishawahi kupindisha. Nikamwambia basi tangulieni wewe na Ntuli Dodoma, mkaiweke wakfu ninyi, sisi tutakuja. Huku najua kwamba sisi hatue.
Amen.
Nikasema naenda Dar es Salaam, naenda gereji, nyinyi tangulieni. Akalia machozi, baba hapana hapana. Baadaye akasema basi sawa. Asubuhi kuna kucha, simu yake. Baba, sisi tumeshajiandaa, lakini sasa Roho wa Mungu usiku ametusemesha mambo mazito sana. Ametuzuia kabisa. Mungu amesema hiyo sadaka, hiyo nyumba ameikubali, na sadaka lazima itolewe ili kazi ya Mungu ifanyike. Kwa hiyo sisi Ntuli amepewa maono na Mungu hivi na hivi na hivi, akasema mambo mengi, siwezi kuyazungumza yote. Yuko hapa ni shahidi, kama nitapunguza au naongeza. Nikamwambia njooni ofisini. Tukakutana ofisini, tukakaa. Tuambie Bwana aliyowaambia. Wakatuambia. Roho yangu ikahuzunika. Nikamwambia Bwana nifanyeje? Alfa labda ongea wewe. Alfa akajibu kuongea, kutii ni bora kuliko dhabihu. Mngesikiliza neno la mfalme mwalimu. Mmeshamwekea mikono, si huyu kwa sababu wakitoa mmeshaniwekea mikono kwamba mimi ni mfalme, ni rais. Sasa kama ni agizo langu, mbona mnaliedit? Nyinyi ndio manabii Mungu amewatokea. Kawaambie ninyi wenyewe. Halafu ninyi hao tena nikitoa agizo mnalikataa. Kuongoza majenerali wa namna hii. Wewe kama amiri jeshi mkuu una kazi, wamekuteua wao, wakaniwekea mikono. Natoa amri ya kijeshi sasa. Hapana, hii nifanyeni hivi. Hawataki. Bwana akanambia ili wajifunze, nenda nao. Nikainama, nikasema basi nitaenda kwa neno lenu. Tukaingia kwenye gari, tukaweka mafuta kwenye gari. Tena hiyo pesa alinitumia Deonista 800,000 ya kwenda Dodoma. Nikaweka mafuta, tukaenda mpaka Dodoma. Yale maono niliyoona kuhusiana na anayemiliki ile nyumba, niona joka. Ndio, yani nilifika tu kwenye ile nyumba, amani ikapotea yote.
Tumekaa mle ndani muda kidogo, ile mtoto wake mkubwa akaja. Alitufedhehi. Alitufanyia fedheha. We nani? Jina lako we nani? Kabila gani? Na mwingine hivyo hivyo. Na Alfa naye akaulizwa, wewe kabila gani? Jina gani? Mimi ndio Mwita sijaba. Mimi ndio mtoto wa kwanza hapa, mimi ndio mmiliki hapa. Mnataka mnasemaje? Mama akaingilia ingilia kati na nini, akapewa jambo gumu sana, nipelekee maji ya kuoga. Anaambiwa mama, nalia mtoto. Hapa ndo tumekuja sadaka, kuipokea sadaka. Nyumba itauzwa. Tulilala kwenye, Mungu akaniambia laleni hapa hapa kwenye masofa. Hatukwenda vyumbani. Kama mtandao vyumba vya kulala, Mungu ananiambia kaeni hapa hapa sebuleni. Kuna kucha asubuhi nikamwita nikamwambia. Sio, umeelewa? Tunaondoka Dodoma kukiwa hakuna mbadala wa hiyo nyumba, kwamba ni sadaka. Haiwezekani, maana sio yake. Mamlaka iko pale.
Sawa.
Nikamwambia umeamini sasa? Tuko kwenye gari. Sasa Alfa akaanza kufunua kinywa chake na yule msaidizi wangu akaanza kumweleza.
Naona.
Unaona sasa mtumishi alichokuwa anakuambia? Kwa nini msitii neno la Mungu? Kwa sababu mimi yule mama ambaye yuko hapa Kishiria, yule mama nani yule? Mama Sara. Anaitwa jina lake nani nyingine? Margaret. Siku anasema baba natoa nyumba yangu sadaka. Mungu akaniambia usipokee hiyo nyumba. Kataa. Nikamwambia hapana. Wewe nyumba huwezi kutoa. Akasema mimi natoa. Nilipokea. Lakini nikamwambia watu nyumbani mwangu, nikamwambia hii nyumba iuzeni. Maana mwenyewe ataasi, anakuja kuichukua. Sio, umeelewa? Kawaambia watoto wa Mungu duniani, kanisa la Mungu alipo. Sasa muulize, nilimwambia sikumwambia? Unaona hiyo gari?
Iko hivi.
Alikuja mteja. Sasa ongea mchungaji. Alikuja mteja, utaongea na iko hivi utaongea.
Na hayo maneno anayoyasema,
Alikuja mteja. Anatoa milioni hizi.
5.
Milioni 5. Tuko pale Mazimbu Road. Wewe Shadi ulikuwepo, yule baba muuza viatu. Siku anakuja kule pote. Mungu akaniambia hivi, usiuze. Iache tu. Sawa? Hiyo gari usiuze. Iache. Iache. Nikamwambia kuna nini? Akasema atakuja kuichukua. Mwaka juzi. Leo amekuja ajaje?
Anakuja.
Kuhusu nyumba nilimwambia hapana. Sio mali yako.
Kuna vitu ambavyo nataka nirekebishe.
Iliuzwa haijauzwa, imetolewa haijatolewa.
Nimetolewa.
Basi mchungaji.
Ndio maana mimi nitaka kufanya hivi, nataka tuondoke. Mimi huyu ni mshirika wangu, namfahamu kuliko wewe na kuliko mchungaji mwingine Tanzania. Umenielewa? Tumekaa miaka kama 8 kwenye 10.
10.
Kwa hiyo huwa anapenda kwa moyo wote, lakini anaye watu, anaye familia isiyo na huduma yake, tatizo liko pa.
Sawa kabisa.
Nimemaliza.
Sawa kabisa.
Jeni ni mtoaji, anaweza kujitoa mwenyewe afe kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini je, hawa wanaowabeba nyuma wako kama wewe?
Sasa nimesema sio mtii. Nikisema sio mtii maana yake nikikwambia neno
Kile ulichomwambia kule, hiyo nyumba sio, angenyamaza kwamba baba, sadaka hivi ambao ndanani
Na hata hivyo nilinyamaza, hata hivyo sikusema.
too late mpaka tu
mpaka mafuta yanawekwa kwenye gari mpaka watu
Kwa maana
Jeni usiseme ulinyamaza, unasema kama Sauli.
nasema jamani, kama
Unajua roho ya Sauli yule aliyekuwa mfalme ndio inayomfuatilia huyu.
anajitetea.
Yaani kwamba nimemtii sauti ya Bwana. Jeni hatukukaa pale nani pale Makunganya na gari imetuharibikia, gari itakuungua moto.
ni kweli ukasema hivi, ulisema hivi kule nyumbani, ukasema hivi Mungu amenizuia hii sadaka haibebeki tulivyofika pale.
Kuhusu pump.
Ndio tatizo la kukaanzia.
Na alivyonieleza unachosema, mimi nikishaona kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, yani
Kwa hiyo tumalize,
Msikize mchungaji. Mimi naomba mchungaji umsikize huyu baba.
kujitoa
tuwe na mambo mafupi kwa sababu na kikao kingine, lakini ninachotaka kusema, wewe una wajibu wako kwenda kutubu kwa ajili ya kutamka sadaka kwa monkari fulani za mhemko, wanasema Viswahili vingi,
Msikize huyu baba.
Nimeshatubu, nimetubu sana tu.
kwa sababu mpaka hapo mimi nimekuuliza mambo mengi, baadaye nikanyamaza kwa sababu na familia. Nikasema sasa utumishi wako wewe utapata semina nyingi na pengine hazitakusaidia. Mungu atakusaidia, lakini cha msingi haya yote yanayozungumzwa na mtumishi ninayaelewa. Mungu wa mbinguni awabariki. Kama ambavyo umetamka, tupate tu ile gari irudi, tuendelee na huduma.
Tunashukuru sana.
Na ile gari na nini vitu vingine isitufanye sisi tushindwe kumtumikia Mungu kwa pamoja.
Bwana asifiwe sana. Unaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tuko na mtumishi wa Mungu Jeni Sawilo ambaye alikuwa ametoa hii sadaka ya gari kama inavyoweza kuonekana hapa, na sasa hivi amekuja kuijia sadaka yake, na sisi vijana.
Amina na wewe. Ndio, ndio.
Jana Mwalimu Tengwa, na ufunguo wa gari ni huu. Tunamkabidhi sadaka yake alikuwa ameitoa kwa ajili ya Injili, lakini sasa ameamua kuijia sadaka yake kwa ajili ya kuitumia yeye mwenyewe. Leo hii tunakabidhi sadaka yake aliyokuwa ameshakwisha kuitoa katika madhabahu ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa, na leo hii amekuja kuichukua gari yake. Lakini kipindi kile umetoa na kuna vitu ambavyo ulikuwa umeshazungumza pale, ukasema mimi sijui nitafanya nini, sadaka nimetoa kwa ajili ya Bwana.
Ndio, tukiwa Morogoro pale pale pale
Kaona ifanye kazi tukiwa Morogoro, ifanye kazi ya Injili.
Ilikuwa ni Mlima Sayuni.
Kwenye Sayuni.
Mlima Sayuni, nikiwepo na mimi katika madhabahu hiyo, tulikuwa mimi pamoja na Mwalimu Tengwa.
Tukiwa Mlima Sayuni. Na wewe
Mimi kwa jina langu naitwa Happiness Augustine Bilongo Tengwa.
sogea kwangu.
Mimi ndo nilikuwa pamoja na Mwalimu Tengwa wakati tunakabidhiwa sadaka, na tulikuwa pale pale Morogoro, tulikuwa pale kwenye Mlima Sayuni, tulikuwa pamoja na huyu mama alimkabidhi mwalimu na tukafanya maombi na akawa ametoa sadaka kwa ajili ya Injili, lakini leo hii ameijia sadaka yake. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana.
Asanteni.
Sawa mama, kwa hiyo kama
Nilikuwa naomba hivi, yani kwa ujumla.
Mkabidhi kabisa, fungua akague, akague kwanza, kagua gari, ingia kwenye gari, fungua.
namkabidhi ufunguo huu hapa. Ingia mama ukague.
Angalia kadi kama ipo. Kadi hii hapo, kagua kadi. Na service iko humo ndani. Kadi hii hapo juu. Service card hiyo na kadi yenyewe hii hapo juu. Kadi hii hapo kwenye bahasha.
Kadi ya gari iko wapi?
Kwenye bahasha hapo mbele.
Kaka dia hapo.
Yes, hiyo ndio kadi. You can check in.
Bariki sana jamaa.
Amen.
Amina, haya, Mungu akubariki. Haya.